Kamera mshaziondoa kwenye vyumba vya wachezaji?
Uwanja mkubwa kama Azam Complex unategemea ukae bila security?
Kwa hiyo manake sindano tusitegemee tena kuziona ama endapo zitatokea kuwepo.
Mi sijui kuhusu swala la sindano, lakini unachojua ni kwamba miundombinu ya kiwanja chetu iko vile vile, hakuna ambako kumebadilika. We call it a day.
Niambie mwanangu.
Inakuwaje?
Swali.
Bwana, niko nafanya interview na Lugano.
Lugano Israel.
Kaniuliza kwa uhakika, kuna nyakati tumewahi kula mabwana wale nje ndani bila tatizo. Kuna msimu tumeshinda mechi zote mbili mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Hebu wakumbushe raia.
Imeshatokea. Kwa mfano kwa mara ya mwisho Yanga tunafunga nje ndani msimu wa 18 19.
Sisimizi ni upi na tembo ni upi?
Sisi hapa.
Manake Yanga ndo tembo.
Sisi hapa tulianza kuwa inzi, sasa tumekuwa sisimizi. Hapa kwenye inzi hapa tulishatoka, tuko kwenye sisimizi. Tukishakuwa sisimizi, si unajua kama sisimizi anaua tembo?
Hashimu, hebu tuambie kama kuna kumbukumbu zozote ishe kutokea Azam FC wakaifunga Yanga nje ndani au haijawahi kutokea?
Not that I remember. Sio jambo ambalo nalikumbuka, lakini ngoja dakika moja tu hapa, sio dhambi.
Sio dhambi na haijawahi kutokea kuwa dhambi.
Sio dhambi. Kuwapiga nje ndani. Kuwasulubisha tushasulubisha sana kusema ukweli. Kwa swala kuwasulubisha tumeshasulubisha sana bila tatizo lolote. Asubuhi, mchana, usiku. Lakini kushinda mechi zote nje ndani I don't recall. Though tumewahi kushinda mechi moja, kusare moja. Yaani kushinda mechi na kutoa draw, kuchukua point 4 tumeshawahi. Kwa hiyo ngoja niulize Encyclopedia, Wikipedia, Cyclopedia,
Au unaweza ukasema Google.
Google, sijui itakuwa
Google bwana, Google anatuangusha Google.
ila Babu Zaka.
Babu Zaka sehemu mbaya sana hii.
Babu Zaka mechi hizi huwa kwanza atakagi mazungumzo na media. Yaani unamwona yuko nyumbani kwake anapiga zake mchele, anapiga nini, kalala, kapumzika, anasema mimi umri wangu bwana na hayo mambo niacheni kwanza. Alafu sasa pale ndo mechi imeisha full time, Azam 2 sijui nani moja au nani bila. Pale ndo unamuona anarudi utoto.
Aenda kufungua makabrasha yake sasa. Kumbukumbu za mwaka 80.
Babu Zaka huwa ana muda wa kwenda sijui ngoja eti ngoja niangalie hapa. Muulize tu Babu Zaka, ilikuwaje mechi ya mwaka sijui 90 na ngapi, anakwambia ile. Ile alifunga nani, alikuwa sijui na nani na Mapungo sijui na nani.
Funga za Maoni Mogera ile.
Kwa hiyo vitu huwa vinaendaga hivyo.
Okay, sawa. Tutakuja kumtafuta, pengine kutakuwa na kumbukumbu za uhakika kabisa. Endapo kama Azam wakienda kushinda, itakuwa ni moment ya aina gani?
Kwanza sisi tunategemea kushinda mechi. Yaani sisi tunategemea kushinda mechi, sio story. Lakini match overall haiwezi kuwa mechi rahisi kwa timu yoyote. Itakwenda kuwa mechi ngumu sana kwa sababu kuna mtu hapa ambaye tayari anajua akishinda hii mechi anasogea mbele zaidi. Kuna mtu mwingine anajua akishinda naye anasogea mbele lakini pia anarudisha heshima. Umenielewa sijui. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi. After all inazungumzwa ni dabi, Mzizima dabi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila ambacho kinafanyika kwenye dabi kitafanyika kwenye hii mechi na kila mtu atadeliver kwa wakati wake kwa vile ambavyo inafaa. Hii mechi ni ngumu kuliko ambavyo inazungumzwa. Lakini sisi tunajua namna ya kucheza hizi mechi na inshallah tutapambana kupata ushindi kwenye huu mchezo.
Na kwa upande wa Azam FC ina ugumu mara mbili ninavyojua mimi. Kuna ugumu wa kubakia kwenye nafasi ya tatu, manake Tabora wako mlangoni kwenu pale kama pointi moja hivi mna Singida, of course Singida ni kama pointi moja hivi mmepishana, si ndio? Manake hapo unaweza kutolewa kwenye njia.
Tembo kuua tembo ni tabu, lakini sisimizi kuangusha tembo ni jambo ambalo linawezekana.
Sisimizi ni upi na tembo ni upi?
Sisi
Manake Yanga ndo tembo.
hapa tulianza kuwa inzi, sasa tumekuwa sisimizi. Hapa kwenye inzi hapa tulishatoka, tuko kwenye sisimizi. Tukishakuwa sisimizi, si unajua kama sisimizi anaua tembo?
Sisimizi ashakuwa tembo.
Sisimizi sio ashawahi, sisimizi anaua tembo.
Sure.
Tutaishi nao.
Sasa hebu tuzungumze kwanza. Ukiangalia kwenye kikosi cha Azam, ukiangalia kikosi cha Azam kikihamisha kutoka Azam tuwaite Yanga ghafla, afu wa Yanga waende Azam. Hebu nipe picha inaweza kaweje?
Automatic timu inakuwa imekufa.
Wachezaji wa Azam waende wakachezee Yanga Na Yanga wakachezee Azam.
Nakwambiaje? Automatic tu timu imekufa. Wale wachezaji walikuwa pale hata mmoja mwenye mpango wa kwenda huko hakuna.
Tunachukulia mfano kwa ubora wa wachezaji wa Azam wanaonekana ni bora sana, lakini wakiwepo Azam ni kama wanakuwa wako dormant.
Mfano mgumu Hapana, pale waliko ndiko ambako wanastahili kuwa kwanza, lakini wanadeliver kwa uwezo wao. Tuwaheshimu wachezaji jamani, kazi yao ni ngumu sana. Mimi tu ambaye ni staff wa kawaida kusafiri nao hii ya juzi ambayo tunasema tumeenda Singida, tuko hoi, tumefanyaje? Mimi staff nasema nimechoka. Can you imagine mtu ambaye anafika alafu bado anaingia uwanjani kuchimba dakika 90 na bado anasafiri tena anarudi Dar es Salaam anasubiri mechi tarehe 10. Kwa hiyo kazi yao ni ngumu. Wakisema kwamba eti wakiwa Azam pale wanakuwa dormant, wanakuwa nini? Kwani haya mafanikio ambayo wameyapata, kusecure hizi nafasi za Champions League, kucheza shirikisho mfululizo kwa miaka yote ambayo tumecheza, timu imewahi kuwa bingwa unbeaten kwenye ligi kuu, timu imeshachukua sana kombe la Mapinduzi kule Zanzibar.
Na Mapinduzi ndio kombe lenu lile.
Ndo hilo hilo. Kama ni rahisi mbona wao wakulichukua wakati huo? Si walikuwepo watu washapigwa sana mama mkanye mwanao. Hao tunaozungumza tutakwenda kucheza nao tarehe 10 walichukua chuma 4 pale. Wametoka viongozi wote wasemeshani wamenuniana pale. Mbona kawaida? Kwa hiyo nafikiri we just have to put respect on football. Hata sisi tunazungumza lakini tunajua kwamba mpira ni mchezo mgumu, watu wakutane uwanjani, mwalimu awe na mbinu sawa, wachezaji wajitume 100%, we call it a day. Wala hakuna haja ya kumhamisha mtu.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kwa upande wa wachezaji ambao wako Azam, mfano Jibril Sira, sawa, akienda Yanga anaweza kawa mtu wa maana sana kuliko akiwa Azam. Tumemwona kama Mudathir Yahya, alikuwepo Azam mpaka mwisho wa siku itabidi muachane naye, akaonekana mchezaji wa kawaida, lakini alivyoenda Yanga amekuwa wa moto sana. Na inaonekana kama Azam kuna hali fulani hivi ya wachezaji ni kama hakuna pressure hivi, watu wanaishi fresh tu, yani ufungwe usifungwe poa tu.
Pressure ipo ni kwa sababu sisi hatujinadi kama wenzetu, sisi hatutangazi kama wenzetu. Si pressure ipo. Ushawaza mechi imeisha alafu simu ya Yusuf au Abubakar Bakhresa inaingia kwenye simu yako.
Anakuwa anasemaje?
Unanielewa sijui? Kwanza ni mechi imeisha, umefungwa. Alafu simu ya kwanza inayoingia kwenye simu yako anakupigia Jamal Bakhresa Bui. Unanielewa sijui? Alafu wewe ni CEO wa hiyo timu, wewe ni mwenyekiti wa hiyo timu, wewe ni vice au wewe ni mkuu wa idara fulani kwenye timu. Pressure ipo, wachezaji wanapita wakati mgumu sana kwenye tanuri la moto wale wachezaji wetu wale. Na issue kama ya Mudathir haikuwa kwamba tulimuona wa kawaida, ni kwamba ilifika hatua tu kwamba mkataba wake umeisha, mchezaji mwenyewe akaomba kwamba naombeni niende sehemu nyingine. Huwezi kumshikilia, ni kama unakuwa umemshikilia mtu mateka. Hata wakati anacheza akiwa hajadeliver atakwambia lakini mimi mpango wa kubaki nilikuwa sina, I'm not comfortable kucheza hapa. Wewe utamjibu kitu gani? Kwa hiyo ndio maana wachezaji ambao wanasemaga sisi tunaondoka, watu wanaangalia terms zikoje, wanakubaliana. Kama mkataba umeisha, alhamdulillah. Kama mkataba bado upo, tunafanyaje? Baada ya hapo we call it a day. Utawahi sikia hata siku moja mchezaji ameingia kwenye mgogoro na Azam FC kwa sababu eti ameomba kuondoka au anataka kuondoka. Sisi tumekaza yeye kwenda. Ni miongoni mwa timu kubwa Tanzania, tumeshatengeneza heshima yetu na bado tunaendelea kuitengeneza, na niwahakikishie tu ambao washakutana na moto wetu wataendelea kukutana nao sana, kwa sababu hatuachile wala kesho.
Ukiongea na wachezaji kama afisa habari wa Azam FC, wanaonyesha matamanio kwa kiasi gani jinsi wanavyoziona game za Kariakoo, Simba na Yanga? Huenda mechi iliyopita hawakucheza, walicheza kwa tahadhari sana ili waweze kukutana na ubora wao katika mechi ngumu ya Yanga.
Sasa hii labda kirafiki, professionally hatujafanya mazungumzo yoyote kwa sababu hakuna mchezaji yoyote ambaye anatamani kuzungumza kuhusu huo mchezo. Zaidi ni kuweka tu concentration yao kwenye kile ambacho wanaambiwa kuelekea hiyo mechi, ndio kitu pekee. Mambo mengine yanabaki uwanjani siku yenyewe, lakini kwa kusoma tu nyakati kwenye alama ya mwili, zile body, wanasema body gestures, ni watu ambao wako tayari muda wote, kwa sababu wanajua ni kama wanajeshi wako vitani. Muda wote unasikia tu taa nyekundu imewaka, king'ora kikubwa kimelia, watu wanatoka wanakwenda kuendelea na shughuli zao zingine. Uzuri tu ni kwamba Babu Zaka, inakuwaje bana?
Niambie mwanangu. Swali.
Niko nafanya interview na Lugano.
Lugano Israel.
Kaniuliza kwa uhakika kuna nyakati tumewahi kula mabwana wale nje ndani bila tatizo. Kuna msimu tumeshinda mechi zote mbili mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Hebu wakumbushe raia.
Kama msimu huu na msimu huu na msimu huu hivyo.
Yaani imeshatokea pengine hii misimu.
Imeshatokea. Kwa mfano kwa mara ya mwisho Yanga tunafunga nje ndani msimu wa 18 19.
Unamsikia Babu Zaka huyo? Ehe. Nimekwambia haendi kufungua sehemu.
Tunafunga nje ndani 18 19.
Ehe. 2018 19.
Simba tunafunga 11 10 ule msimu wa ubingwa 13 14 tunafunga nje ndani.
Haya, nashukuru babu.
Comment ya okay, sawa.
Hawezi. Babu Zaka hataki kabisa kuongelea hizi mechi.
Unafikiri msimu huu ukiachana na misimu ambayo ameisema, mnaweza kumpasua Yanga nje ndani? Ubora, kwa maana ubora wa vikosi vile ambavyo ameizungumzia vinafanana na sasa hivi au sasa hivi iko bora sana?
Anything is possible under the sun and this is football. Yani kama imepangwa muumie nje ndani mtaumia tu. Na sisi hicho kitu ni kitu tunaweza. Yani hatujawahi kuwa waoga against timu yoyote kubwa Tanzania. Na ndo kitu ambacho kinaendelea kutufanya kuwa vichaa wa mpira kama ambavyo tuko sasa hivi. Kwa hiyo we'll just keep on pushing, alafu tutaangalia mechi inamalizika vipi, lakini tuna uhakika wa kufanya vizuri inshallah.
Mchezaji ambaye hamtaki awafunge kabisa ni mmoja tu, Dube. Kwa nini? Nasikia vikao vyenu vya ndani kabisa. Anasema kitufunga Dube itakuwa issue mbaya sana.
Nisikilize bwana, hizo ni story watu wanaziweka, hizo ni story watu wanaongea kwa sababu timu ilikuwa inafanya mazoezi kambi yenyewe ikiwa na kocha ambaye anajua kwamba amewafunga Yanga mara moja, ametoka sare na Simba, lakini pia alifungwa mechi ya kwanza. Ndio kitu pekee mwalimu anajua. Huku kwingine kuliko baki, hizo ni story za vijiweni. Sisi tunaombea heri wachezaji wao kwa sababu wakiwa vizuri maana yake ligi yetu inaendelea kuchachamaa, inakuwa vizuri. Lakini tunaombea heri zaidi wachezaji wetu kwa sababu wakiamka vizuri, wakiwa na nyakati nzuri, furaha inabaki Chamazi. Kwa hiyo
Tumalize. Kamera mshaziondoa kwenye vyumba vya wachezaji.
uwanja mkubwa kama Azam Complex unategemea ukae bila security?
Kwa hiyo manake sindano tusitegemee tena kuziona ama endapo zitatokea kuwepo.
Mi sijui kuhusu swala la sindano, lakini unachojua ni kwamba miundombinu ya kiwanja chetu iko vile vile, hakuna ambako kumebadilika. We call it a day.
Bwana, mimi nitakutafuta wakati mwingine tena kwa sababu bado tuna story nyingi za kufanya. Mimi naitwa Lugano Isa na hii ni Like Media. Tulikuwa tunapiga story na Hashim Ibwe mwamba kabisa ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Kikubwa tumezungumza kuhusiana na kuelekea katika dabi ya Mzizima. Nini ambacho kinaenda kutokea, na akazungumza bwana, sindano sijui vimedude dude gani bado ataendelea kurekodiwa, kamera bado zipo. Bwana, shukrani sana mpaka wakati mwingine. Chao.